Kutokea mji mtukufu wa Tanga, Tanga kunani, Tanga waja leo waondoka leo, lakini kwa Seifu mpaka hivi sasa kuondoka kwake kumebaki majaliwa, hivyo kuufanya ule msemo wa Tanga waja leo kuondoka majaliwa uendelee kutimia. Ndivyo ambavyo tunazungumza naye akiwa huko jijini Tanga. Hali yako iko vipi Maalim Seifu?
Jafeti, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima nilionao. Nashukuru Jafeti, afya tele, na nashukuru pia kwa furaha ambazo bado wanazo wana Msimbazi. Maana yake wana Msimbazi wametunza furaha ya muda mrefu sana Jafeti. Basi yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Naam Jafeti.
E bana Maalim Seifu, Simba Sports imekuwa na maandalizi hapa na pale, na moja ya kitu ambacho wanasimba wengi wamekuwa wakijiuliza na miongoni mwa maswali ambayo tumekuwa tukiulizana ni kuhusiana na namba 10 ambayo imekuwa ikiimbwa na wewe pia umekuwa ukiimba kuhusiana na Faisal Salum kuja Simba Sports, lakini badala yake tunamuona kijana Morice Abrahamu ndani ya kikosi cha Simba Sports akifanya mazoezi. Pengine labda kuna lolote ambalo umeanza kuliona kama dalili za mbadala wa Jean Charles Ahoua?
Kwanza ukweli uliopo, namba 10 Simba ukimwacha Jean Charles Ahoua, sidhani kama una mchezaji mwingine anaweza kukuofa namna ambavyo atakuwa anakuofa Ahoua. Tofauti na hivyo Jafeti, yuko mtu mmoja inasemekanwa, mimi sina ushahidi wa kutosha, kwamba ameandika barua anahitaji kuja, ni legendary mwamba Clatous Chota Chama. Tumehitilafiana wana Simba juu ya ujio wake. Kuna watu wanasema asije kabisa kwa sababu ametunajisi. Kuna watu wanasema kama inawezekanaje. Yote kwa yote, katika mpira hakuna chuki hiyo ya kudumu na vitu vingine, lakini nini shabaha ya Simba Sports? Naona maandishi hapa katikati yamekuwa yakimpongeza Muhammad Dewji. Maandishi yanampongeza Dewji kwa maana moja Jafeti, kwa maana Dewji alisema ili uwe bora katika mashindano ya kimataifa, miongoni mwao langoni kwako usimamishi kipa bora. Nadhani unakumbuka kwamba kipa bora anaweza kukupa matokeo bora, na tumeona juzi hata kufunga kwa penalti zote ambazo zilifungwa kwa na Simba, lakini utaona Pimpin Kamara yeye amefanyaje kusababisha Simba kwenda nusu fainali.
Nakumbuka.
Hatuwezi kuacha wafunga magoli kwa maana ya kulevo uwanja na vitu vingine, yani kulevo scoreboard na vitu vingine hatuwezi kuacha, lakini wakati tunawazungumza hao tumefika sehemu kila mtu aitumikie klabu, golikipa bora akatumikia. Kwanza malengo ya Simba ni kuendelea kubaki na vijana, kwa sababu ukiwa na vijana wanakupeleka katika nchi ya ahadi. Nadhani tutaanza kukubaliana katika nukta hiyo, kwa sababu tukiwa na kina Clatous Chota Chama, tukiwa na kina Konde Boy kwa maana Luis Jose Miquissone, tukiwa na wachezaji wengine tuliwahi kucheza Federation hii tukakwama kwenda hatua ya nusu, kwa maana tulikuwa na mchanganyiko mwingi.
Nusu finali.
Lakini ukiniuliza leo watu waliokupeleka Simba nusu finali ni kina nani, ukitaja malegend nadhani katika uwanja utakuwa unataja wachezaji watatu hawazidi wanne, lakini akiwemo Shomari Kapombe utasema ni legend, haina shida. Muhammad Hussein utasema ni legend, haina shida. Fabrice Ngoma tutakubaliana ni legend, ndio. Lakini ukitafuta wengine utanitajia vijana watupu kwa wana level ya kwenda kukupeleka huko. Sasa nini maksudi ya Abraham? Mimi na ufahamu wangu Abraham ni kijana. Sasa kama kuna ufahamu mwingine, kuna mtu ana kadi yake anaweza akanisuta katika ile ufahamu wangu Abraham ni kijana. Lakini Faisal Salim ni kijana lakini pia ni legend. Faisal Salim ukimpa miaka 3 kutoka leo atabakia na sura ya kitoto lakini sio age.
Kabisa.
Kwa maana ya namba 10 Simba tunaweza kuwa na Faisal na Abraham, kwa sababu Abraham naye mimi ninachoamini anakuja kujifunza. Siamini anaweza kuleta kitu kikubwa sana Msimbazi. Anatakiwa kuja kujifunza na ni mchezaji mzuri. Sasa ukiwa na Faisal ajifunze, Faisal akija anamwambia Jean Charles Ahoua kosea, nipate namba tucheze. Sio, umenielewa?
Okay.
Jean Charles Ahoua atamwambia Faisal kosea na mimi nije uwanjani nicheze. Maanake ukiwa na timu ya namna hiyo ambayo una wachezaji takribani watatu au wawili wanaelekea kufanana viwango, wewe unakuwa bingwa wa vikombe vyote Jafet. Ndio siri kubwa ya mpira. Lazima watu wao wanafanana viwango, na ndio maana mimi siamini tulipo Jafet kwa sasa.
Inaweza ikamtoa Mohamed Hussein Tshabalala ukawa badala wake, siamini. Mimi naamini Simba ikimtoa Mohamed Hussein Tshabalala utakuwa unajua nani mwingine.
Valentin Nouma yupo pale.
Kwa maana unajua anakuja mwanamume Nouma. Saizi nani ni majeruhi na huyu beki wetu mimi namuitaga Mika Hazina.
Chef Ndo Malone.
Ni majeruhi. Saizi anacheza nani?
Chamou Karaboue.
Wewe niambie anaumia nani ukose namba katika Simba? Hivi leo mtu kama Debora Fernandes Mavambo anatoka benchi, mwanamume Kagoma anakipiga. Debora Fernandes Mavambo kwa majirani anacheza na akitolewa wanalalamika.
Kaka.
Debora Fernandes Mavambo Jafeti kwa majirani anacheza na akitolewa wanalalamika.
Kwa jicho lako nini ambacho kina
Na ndio kweli, kama mtu anayeokoa sasa hivi katika mechi ni yule ambaye alikuwa anakaa benchi hawezi kumuondoa Shomari Kapombe. Wewe unawezaje kumweka benchi Debora Fernandes? Sisi tuna fact.
Seifu, kwa jicho lako Seifu.
Naam.
Kwa jicho ambalo umekuwa ukitazama mpira, nataka kufahamu kutoka kwako ama tuchukue ile kauli aliyosema Ahmed Ali kwamba Debora Fernandes Mavambo kiwango chake kimeshuka, moja ya mchezaji ambaye alianza na performance nzuri sana ndani ya kikosi cha Simba Sports na wengi kuwa wanamuimba Fernandes Mavambo kuanza katika kikosi cha kwanza, lakini hivi sasa mpaka 90 zinamalizika Fernandes Mavambo bado umuone katika nafasi yake. Nini hasa kimepungua kwake? Tuanzie hapo tukiwa tunaelekea kwenye maeneo mengine.
Jafeti, mimi sioni chochote ambacho kwa Debora Fernandes Mavambo kimepungua. Isipokuwa nisikilize hichi Jafeti, watu wengi ndo tuna shida humo. Ukitazama timu ya Simba namna inavyocheza kutokea kwa namba 6 kuelekea namba 8, 10 na wing. Timu ya Simba hapo ina watu wanapiga sana pasi, ni wepesi, wana haraka na wana vitu vingi wamegawana. Yaani wao wametaka kuwa soft, lakini mwanamume Kibu Denis Prosper Onyonyi ya miaka miwili yeye ameamua kuwa mgumu katika area hiyo. Unapata one touch na mgumu kumuondoa, umeelewa vizuri? Leo zikisaidiwa na hao kina Kibisawala, Elie Mpanzu, Volcano na wengine. Maana yangu hizo ni eneo imara. Sasa ukirudi eneo la nyuma, ukihitaji tena kumuona Debora Fernandes Mavambo akitachi kutoka katika namba 6, maana yake unaifanya timu nzima kuwa inacheza, inakuwa sio salama ikiwa haina mpira. Umeelewa sio? Wamepungua kiwango. Wakati huu timu inahitaji nini? Unayo 544 ile ile inakimbia mwendo ule ule, lakini imekuja Subaru. Kwa maana utaiona 544 kuwa ina low kwa sababu ya Subaru. Si kweli? Mimi katika hilo nasema sio sawa. Mimi namuona akiwa na level na kiwango kile kile, isipokuwa hebu mchukue mchungaji Kagoma. Hebu mchukue mtu mwenye nidhamu Kagoma, muangalie kazi anayoifanya pale nyuma. Sio unaiona tachi salama sana, hapana. Unaona wakati ambao wanasema muda huu mpira uendi hapa, na kweli mpira utanasa usiende. Unaona kuna muda anasema sasa anatakiwa nisukume timu, lakini usalama wa timu nyuma inakuwaje? Umenielewa vizuri?
Okay.
Yupo mtu anaitwa Okejepha, naye ni mtu imara kwelikweli, ni mtu strong kwelikweli, lakini Kagoma alipokuja akasema hapana, nyinyi mnajua kweli, ila mimi nataka jukumu la leo. Yaani Kagoma yupo kwa sababu ya jukumu la Simba leo. Kwa hiyo sioni upungufu wowote kutoka kwa Debora Fernandes Mavambo, isipokuwa naona uimara kutoka kwa Kagoma. Ni uimara hatari sana ambao kila mtu anatamani kuona. Na nikwambie, shida tu kuwa ni kanuni ya ulimwengu, watu hawajui tu, wanadhani sisi wa Tanzania, dunia nzima mtu akubaliki kwao.
Hivi ndivyo ilivyo.
Dunia nzima mtu akubaliki kwao, sio hapa tu, dunia nzima tunawakubali tukiwa nao kwenye timu za taifa, sio za vilabu. Na duniani ndio hivyo hivyo. Kuna watu wamefanya kazi kubwa sana Uingereza, ni Waingereza hawakuwahi kupewa thamani, walikuja tu watu wakapata bahati, kina Beckham, kina Rooney kufanyiwa promo. Kuna watu walifanya kazi kweli kweli. Kwa dhana hii ni kanuni ya dunia. Hata manabii wakubalika walipotoka walienda kupata maisha na chances maeneo mengine, sio? Umenielewa bwana? Kwa hiyo Kagoma kazi anayoifanya, lighting ilikuwa ni mchezaji wa kigeni. Kagoma anafanya kazi, yaani angezungumzwa katika level nyingine kabisa. Ndio maana sisi tulisema kwamba hata saa hizi ukimtazama Kagoma mwenyewe na Yanga nadhani watakuwa wanajistukia, wanasema sasa kweli sisi tulikuwa majangala, yani uwezo huu tunataka tumpe milioni 30 kama AST bwana.
Bana Saifu.
Sio kweli, unaona bana? Kwa hiyo tukija kwa Debora Fernandes hakuna kitu chochote alichoshuka. Kagoma ameonyesha uimara na kuiona namba yake kuwa iko sawa sawa.
Na hii inahitaji kucheza mimi. Ndio faida ya kuwa na players wengi wenye uwezo mkubwa, wenyewe ndio wanashindana. Kwa hiyo saizi Simba siku ukimwona Kagoma yupo yuko Kajefa uogopi. Siku ukimwona Kajefa yupo yuko Dibra Fernandez Mavambo uogopi. Taja kwa wenzetu. Kaumia mtu mmoja tu unaambia kaanza, oh tunaona tutapangiwa karibuni watu waumie, oh na watu washanoki. Kumbe ushakuwa mkubwa. Ili upate ushindi marefa lazima uhukumiwe wewe bwana, utafanya nini bwana? Utaenda nusu wewe, labda nusu finali ya washuka daraja kina Rivers na Marumo Gallants.
Jemedari Saidi anaona Simba hii inafika fainali versus RS Berkane ikipita kwa Stellenbosch. Kwa jicho la Seifu Mipapa, hauoni ubingwa kwa urahisi kinamna hiyo, ila anaiona Simba ikifika hatua ya fainali. Tarehe 20 sio mbali sana. Seifu, kwa kauli aliyoizungumza ni kwamba kweli, kwa sababu Fadlu Davids anarudi nyumbani kwao, ardhi ya Madiba iliyomlea na aliyoitumikia katika uchezaji wa mpira, anaweza akawa na kibarua ambacho kidogo kisilingane na kile ambacho amekipata kwa Al Masry.
Huo ndio ukweli. Ukiachia bahati, unapotaja Al Masry na wale vijana unataja level tofauti kabisa. Al Masry ni watu wakakamavu, wanafahamu vijana ndo wanakuja wale, na hamna mechi rahisi kwa sababu wana timu, umeelewa eh? Wana wachezaji nimeangalia wawili watatu wanaonekana wanao uzoefu kidogo, lakini Jafet, mpira unatakiwa kwanza wewe umeingia katika ile kombe ukiwa una athari gani? Ngoja nikwambie Jafet kitu ambacho kinaenda kumpa Simba ubingwa. Mimi ndo muono wangu toka nimeanza, sijawahi kugeuka. Kuna wenzangu walianza woga, timu ikipoteza mara ya kwanza wanakuja na woga. Mimi ukiniuliza msimamo ulikuwa ule ule. Kwa hiyo nitaendelea kujivunia na kuona nilipo ndo nilipopata diri. Kwamba ukiamka hafla ukarithi kutoka kwa mzazi kitu chochote kile uweze kukiheshimu na kukithamini. Ni wachache sana, wengi wao watakuwa wanakitumia kwa sababu hujakitolea jasho.
Okay.
Lakini Jafet, muogope mtu ambaye alikuwa anadunduliza ni shilingi 500, 2000, 3000, siku ya siku akajikuta ana gari. Jafet ataiheshimu hiyo, sio masiara. Anakusudia nini? Simba tumekuja katika mpango wa kimpira kuja nusu fainali, hatukuja kimiujiza. Ili kuna muda nyakati zitudai Jafet. Simba kumepita nyakati za malezi ya mtoto, anatakiwa kwanza afanyeje, anatakiwa akae chini, anatakiwa afanyeje, atambae afanyeje, atoke meno afanyeje, asimame dede. Unanielewa Jafet? Zile robo nyingi unazoziona zilikuwa ndo zinatukomaza ili robo na nusu nyingine tuwe na mipango mikakati. Sasa kuna watu walikuja miujiza tu, washuka daraja na fainali, dakika ya mwisho wanadaiwa na kanuni. Sasa wanajikuta makundi huku, unachukua ngumi za kichwa. Umenielewa vizuri? Kanuni hizi alikutana nazo Simba muda mrefu, ingawaje sisi hatujawahi kutokea makundi, hatujawahi hapa karibuni, lakini tumekuwa tukizuiliwa mara kwa mara. Kwa hiyo sisi ni sawa na mtu alikuwa anajidunduliza Jafet. Kwa sasa sisi ni watu imara, sasa tunajua nusu fainali. Sasa tulitaka nusu, sasa tumecheza nusu fainali kuelekea fainali. Tumepata vijana, nimewaona mimi, najua wa South Africa ni mpira ngedere, ili vipasi vingi vya kuchacharika. Sisi hatuna shida, sisi tunakukomesha kweli, tuna watu kama vibelenge basi. Wewe chacharika, ukikaa vizuri tutakushona. Sisi tumekaa mkao mwingine Jafet. Kwanza nafikiri wenzetu wanaposema si hatuchezi, si yule wanatuogopa, ili hakuna chochote, huyu hujamkaba mpango upewe point, jicholee basi pembeni tatu. Yaani pale
Simba Sports kirenki hivi sasa ni namba 4, namba 4.
Ndio.
Walizungumza kabla ya kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa na wakatamani kupanda katika nafasi moja ili wafike nafasi ya 5 kutoka na nafasi walipokuwa awali. Imeshindikana. Sasa mnyama kaitimiza rekodi ambayo ilikuwa inazungumzwa kwamba hakuna timu ukanda wa Afrika Mashariki iliyowahi kuketi nafasi ya 5. Ninyi mlikuwa nafasi ya 7, ya 6. Hivi sasa tunamzungumza mnyama katika nafasi ya 4. Hii inawapa hali ya aina gani mashabiki wa Simba Sports?
Kwanza tutoe kongole kwa aliyewahi kusema kuwa tutafikia hapo. Nazungumzia Muhammad Dewji Mo. Ndio. Hiyo ndio ilikuwa shada yake, na wakati anasema waimba tarabu walimbeza vichwa panzi, walimbeza wengi sana. Sijataja mtu hapo na timu, maana wakitajwa vichwa panzi kwa sababu wanajijua wanakurupuka wao kujibu.
Okay.
Walimbeza, alisema cha kwanza anahitaji Simba iwe timu kubwa Afrika.
Ukubwa ambao tunaozungumza ni huo, Bwana Jafeti.
Sahihi.
Kwa maana sasa unapotaja timu kubwa nne Afrika unahitaja Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam. Kama ametimiza. Cha pili akasema anataka kuiona Simba inakuwa club license. Hii kila siku naizungumzia. Sababu Jafeti unasoma utakwenda kuona tumebakisha ngazi ngapi za kwenda kuwa club license. Unapokuwa club license unaweza kufanya vitu vingi sana vikubwa. Lakini cha tatu wanataka Simba awe miongoni mwa watu ambao tunanyang'anyana wachezaji na vilabu vikubwa. Nadhani tushaelekea huko. Siku tukitaka mchezaji saizi kuna vilabu vinakuja mbio mbio. Na wanajua Simba kuna wachezaji wanaweza kuja kuchezea klabu yetu. Wenzetu wamebakisha tarabu. Anatakiwa sijui nani Zuzu kwenda aendi tu wanagandava hapa. Sijui anatakiwa sijui huyu nani Baba Mobeto kwenda aendi, brother yuko hapa hapa tu. Yaani wao ndo wanatangaza hadithi, wanaunda gazeti kama anatakiwa hapo, kama wanamsimamisha vile, umeelewa? Kuna mwanasiasa mmoja alisema ukishindwa kabisa kufanya siasa tengeneza tatizo afu jifanye unalitatua. Hapo tumeelewana? Liunde mwenyewe tatizo, watu wakilizungumzia kwa njoo jifanye unalitatua. Wajinga wote watakusifu. Sasa wenzetu wanacheza drama. Sisi tuko kwenye drama. Kwa Mohamed hakuja katika drama, hakuna tajiri muongo. Mohamed anafikia kuwa wa marefu makubwa Afrika ni kwa sababu ya uadilifu na ukweli wake, na ndio aloleta Msimbazi. Sasa sisi sio rekodi hiyo tu, tuko kwenye nafasi hiyo na tunawaletea ubingwa kwa mara ya kwanza Jafeti. Basi nimekwambia swala la kuchukua federation, sio federation, tunabeba federation ligi kuu na federation ya TFF pia. Hatuachi kitu. Huo ndo mkakati, ndo mpango wetu. Simba ndo tulivyojiandaa bwana Jafeti. Wewe ukikutana nao waambie watu wamejiandaa vibaya hawa jamaa. Mnakuwa na tajiri namba 1 Afrika Mashariki na Kati, alafu wewe msiwe na timu. Basi tutakuwa si wahuni wa mwisho. Tumekosa maarifa kabisa. Allah ameturuzuku vitu vizuri hapo hatujui kuvitumia.
Bana mipapa Seifu, mimi kwa hapa nasema naomba niweke nukta. Yapo mengi ambayo tutapata wasaa kuyajadili kwa sababu hivi sasa mnyama Simba tunahesabia juma linalokuja weekend ya Pasaka, mnyama ndo atakuwa dimbani kuisaka hatua ya fainali. Sasa ni kutoka nusu kwenda hatua ya fainali, itakuwa vipi? Tupo na muda mwingi sana wa kuzungumza na Maalim Seifu, na kama itawezekana Seifu ataanza kuzunguka maeneo ya Tanga ili tusikie vibe la wanatanga huko Tanga wanasema vipi, Tanga kunani, tutajua na tutajuzwa na Seifu kutokea huko. Mipapa, kwa familia yako una lipi la kuiambia?
Bana kaka zangu wote wote walio nje, Kiza wenzake walio Marekani, ami yangu Uingereza na wenzie walio London na Resta, Kenya, Rwanda, Burundi, Jafet, hao ni ndugu zangu, nakutana nao katika mitandao ya kijamii. Tanzania kwa ujumla wao ndo wananisupport kwa maana ya kila kitu, kwa sababu tunakutana. Mimi niseme Simba nguvu moja, kauli yangu ile ile, tuwe wabaguzi kwa kumuunga mkono Mohamed ili mradi siku ya siku tuweze kukabiliana na hawa jamaa. Na kwa changamoto yoyote bwana, wasisahau Kasim Maji. Huduma zinapatikana. Namba zetu ndio hizo za chini. Mtu anahitaji hapo, unahitaji kuzungumza na Seifu, unahitaji kuzungumza sijui na nani, na yoyote unayemuona katika Wisport, basi watumie namba hizo. Umeelewa bwana? Mnisahau mama la mama, mamaji. Afya tele bwana, na tunaomba Mungu tuipate Pasaka salama. Mimi yangu ni hayo Jafet.
Huyo ni Seifu kutokea mji mtukufu wa Tanga. Naomba niweke nukta kutokea hapa tulipo hivi sasa. Tegemea kupata mazuri kupitia Wispoti TV na vinginevyo vingi kufuatia wiki la kimataifa tunalofuatia hivi sasa, shirikisho barani Afrika. Asalamu alaikum na niwatakie wakati mwema.